Darasa langu.
Elimu yetu ni msingi wa kifikra wenye maarifa, ustadi, ujuzi na mwenendo mzuri wa maisha yangu.
Kwa hiyo lazima muishi katika misingi, lazima muishi katika
misingi.
Marhaba.
Ni msingi wa kifikra wenye maarifa, ujuzi, ustadi na mwenendo mzuri wa maisha yangu.
Sawa. Lu, mbona umechelewa?
Ndio kwa najua madhara ya kuchelewa katika kipindi, ila nyumbani kulikuwa kuna tatizo anko.
Tatizo gani tena?
Mama yangu alikamatwa na polisi.
Polisi?
Ndiyo anko.
Sasa alifanya nini mama yetu?
Ilikuwa hivi, mama na rafiki yake walipigana, na sababu ya huo ugomvi wote ni Omari. Omari mdogo wangu alimpiga Abu bahati mbaya, ila kumpiga Abu bahati mbaya, mama yake alipanic na hakujali chochote, na akaanza kumpiga Omari. Alipoanza kumpiga Omari, mama akatoka nje na kuuliza Omari amefanyaje? Ila mama Abu hakuitikia, akaendelea kumpiga Omari. Alipoendelea kumpiga Omari, mama akaanza kutetea, ila kutetea kule mama Abu hakuelewa, akaendelea kumpiga. Pia mama naye akashika hatua ya kwanza kupigana mama Omari. Alipoanza kupigana mama Omari, majirani wakaja na kutetea. Majirani alipokuja kutetea, mama Abu hakutosheka na akaenda kusema polisi. Alipoenda kusema polisi, mama wangu akakamatwa.
Pole.
Asante.
Pole sana Lu, ni kama kashatoka polisi ni jambo la kumshukuru Mungu na si vinginevyo.
Ila kinachoniumiza mimi, mama na rafiki yake kwa sasa ameshakuwa maadui. Ila ni sababu ya haya yote ni mdogo wangu Omari. Mimi nilipoenda pale nilikuta anacheza kwa furaha. Ila anko, sasa hii itakuwaje?
Hiyo jinsi itakavyokuwa, kwanza kabisa darasa langu.
Elimu yetu.
Darasa langu.
Elimu yetu.
Nadhani mmesikia kwa kina historia aliyotoa Lu. Sawa? Hilo ndio tukio la leo lililotokea nyumbani, kwamba mama yake amepigana na rafiki yake na mpaka sasa hivi ni maadui. Sawa?
Ndio.
Hapo kuna fundisho ndani yake. Hapa kuna
fundisho.
Fundisho ni nini? Fundisho walosababisha ugomvi wa baina ya mama yake Lu na rafiki yake. Walosababisha ugomvi ni Omari na Abu. Hawa ni watoto. Sawa? Hawa ni watoto. Watoto walikuwa wanacheza wawili wakapigana. Baada ya kupigana akatokea mama Abu akaingilia ugomvi huo. Baada ya kuingilia ugomvi huo aliingilia vibaya katika maelezo anayotoa nani? Lu. Aliingilia kwa kumpiga Omari. Sasa hii ni mbaya. Hii ni Wewe kama mzazi, watoto wanapokuwa wanagombana, unapoenda kuwagombelezea, kuna aina ya kugombelezea na sio kusimama katika upande mmoja.
mbaya.
Kwa mfano, mwanao kapigwa, alafu unaenda unakaa upande wa mwanao, unaanza kusema usicheze na huyu mchawi, usicheze na huyu mbaya, usicheze na huyu hivi. Hiyo haifai. Sawa? Kinachofaa pale, wewe kama mzazi, fika pale, anza kuambia watoto, mchezo huu sio mzuri, mambo ya kupigana sio mazuri. Na hii ndio solution ya kuwasuluhisha watoto, kwa sababu ugomvi wa watoto haudumu hata kwa dakika, hata kama wakiwa wamepasuana na kutoana damu. Ugomvi wa watoto haudumu. Sawa? Ila ugomvi wa wakubwa ukaa kwa muda mrefu, hata kama wamebishana kwa maneno. Darasa langu.
Elimu yetu.
Darasa langu.
Elimu yetu.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo, sawa?
Kuwa watoto wataendelea kucheza na nyinyi mtaendelea kuwa na ugomvi. Hii yote inatokana na fikra. Sawa? Kufikiria. Kwa hiyo fundisho ni nini? Fundisho, wewe mzazi, mwanao anapokuwa anagombana na mwenzie, inabidi uende ukasuluhishe na si kukaa upande mmoja au kumpiga mtoto wa mwenzio. Ndo madhara yake yamepatikana katika nani? Lu. Lu mamake mpaka sasa hivi anaongea na mwenzie. Lakini Omari na Abu wanafanyaje?
Wanacheza.
Na hicho ndo kinachomuuma sana nani? Lu. Sawa, Lu. Usiwe na wasiwasi. Sawa, usiwe na wasiwasi. Kwanza mimi nimependa mama yako alivyoanza kuzungumza na mwenzie. Sawa? Lakini mama Abu hakuelewa. Mama yako alikuwa yuko sahihi, mama Abu hakuelewa. Kwa hiyo usijisikie unyonge, usijisikie vibaya, sawa eh? Kuwa na amani, moyo ufarijike, sawa eh? Amani moyoni, sawa? Ukiwa na furaha, ukiwa na amani unaneneva eh?
Ndio.
Sawa eh? Si ndio Lu eh? Nenepa, enjoy, sawa? Lakini tukitoka hapa tunaenda kumpa pole nani? Mama yako. Wanafunzi, darasa langu.
Elimu yetu.
Mimi naona kwa leo tuishie hapa kwa sababu tumepata fundisho kubwa kupitia kitu alichokuja nacho nani?
Lu.
Sawa eh?
Ndio.
Darasa langu.
Elimu yetu.
Sawa.